Aya nyingi zilizozungumza imani Waislamu, aya nyingi zilizozungumza imani Waislamu hazikuzungumza imani zikanyamaza hapo, bali zilizungumza imani wa amilu salihati. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariqi innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Kwa hivyo alladhina amanu, imani haitaweza kukubeba peke yake, lazima iambatanishwe na matendo mema. Sasa kukaa bila ya kufanya twaa mpaka kuziona ashratu saa tayari zile kubwa kubwa zimehudhuria, alafu sasa ndio ukaona bora nikimbilie msikitini. Mwenyezi Mungu kwa maneno yake haya anasema, wakati huo basi, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani yake, lam takun amanati min qablu, nafsi ambayo haikuwa imeamini hapo kabla. Hilo la kwanza. Au kasabati fi imaniha khaira, au imani ilikuwepo lakini kabla ya hapo ilikuwa haikufanya jema lolote. Kwa hivyo Waislamu, jana tulikuwa tumesimama kwa muda mrefu katika maelezo haya kwa kushajiishana na kuhimizana kwamba tuielewe siku ya Kiyama ni siku nzito. Siku ya Kiyama inataka maandalizi sasa. Siku ya Kiyama hakuna nafasi ya mtu kuomba msamaha wala kujirekebisha siku hiyo. Ai yauma yaati ba'dhu ashrati saa, siku ambayo zitakuja baadhi ya alama za siku ya Kiyama. Wa hinaidhin, na wakati huo, la yanfa'u al-imanu nafsan kafira, imani iliyokuwa nafsi iliyokuwa kafiri, nafsi iliyokuwa kafiri haitonufaishwa na kuamini kwa siku hiyo. Na ukitaka kuthibitisha hilo, rudi katika kisa cha kuangamizwa Firauni na jeshi lake. Firauni alipouona ukweli, bahari anakokwenda imeziba, bahari anakotoka imeziba, akaona hapa huu ni umauti, sina njia nyingine. Alijua mahala pa kukimbilia na kupata salama ni katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi nimemuamini yule Mungu ambaye wamemuamini wana wa Israila. Kwa kuwa wakati huu unakuwa sio wakati wa imani, jawabu lilikuja alana, imani unaitambua leo. Waqad asaita min qabl, huko nyuma kunakotoka umefika mpaka ana rabbukumul a'la. Bado Mwenyezi Mungu alikuletea ujumbe kukukumbusha, akamtuma Musa aje kwako.
Idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Lakini madaraka na neema zilimfanya Firauni aseme nini au afanye nini? Fakadhaba wa aswa. Kwa kweli tunapenda neema, hakuna asiyopenda neema. Neema ya madaraka, unakuwa na sauti. Neema ya mali, unakuwa na sauti, jamii inakujua. Lakini vitu hivi viwili ndivyo sehemu kubwa watu wanafitinika kupitia vitu hivyo. Madaraka, wewe ndiyo mwenye sauti, amri yako inatekelezwa, kachukue kitu fulani kitaletwa, mpige fulani atapigwa, sitaki nimuone fulani hatoonekana, na tajiri hivyo hivyo. Lakini vitu viwili hivi ni fitna kubwa. Hata Firauni alipopelekewa ujumbe bado fakadhaba waaswa, thumma adbara yasaa fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Tayib, wa hina idhin la yanfa'u al-imanu nafsan kafiratan amanati fi dhalika alhin, nafsi iliyoamini wakati huo huo unakuwa sio wakati wa kufanya amali, unakuwa ni wakati wa kunufaishwa na amali ambazo ulizokuwa umezifanya. Wala nafsan asiyatan, wala nafsi iliyokuwa aswi, lam ta'mal khaira, haikupatapo kufanya kheri, alafu siku hiyo tena kadi kamati swala, kadi kamati swala. Swala hiyo Mwenyezi Mungu haitambui, kwa sababu wakati wa kufanya ibada utakuwa umeshamaliza. Imekuja katika Suratu Muhammad subhanahu wa ta'ala, anasema fahal yandhuruna, watu wanaoikataa haki hawana wanachokingoja illa saata, isipokuwa wanangoja wajiliwe na kiyama. Antaatiyahum baghtatan, kiyama kitawajilia kwa ghafla sana, hawatakuwa na maandalizi nacho. Faqad jaa ashratuha, alama za kiyama. Kama uko makini, akili zako nzima, unaweza kutafakar, basi faqad jaa ashratuha, alama za kiyama nyingi zimeshahudhuria, tunaishi nazo. Zilizobaki ni zile alama kubwa za kufika kwenyewe kiyama. Moja iliyokuwa haijafika ni ya yule mnyama atakayekuwa anatoka mwituni na kuwaneneza watu kwa kuambia wewe ni mtu wa peponi, wewe ni mtu wa motoni. Lakini vile vile alama iliyokuwa bado ni ya Ajuja wa Maajuja, kutoboa ule ukuta aliyoujenga Dhulkarnaini. Lakini hata hivyo wasaidizi wake tunaishi nao, wasaidizi wa Yaajuja wa Maajuja. Maana yake Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardhi, kazi yao kufanya fisadi. Tuna watu kazi yao kufanya fisadi. Akipewa wizara anahama kashaiua, akipewa kampuni anaimaliza, akipewa sehemu yoyote yeye anaiba tu. Huyu ni Yaajuja wa Maajuja. Ingekuwa tunaweza kumrejesha Dhulkarnaini au tungeliweza kumpata Dhulkarnaini hata wa kuchovya, tungelimwambia kuna akina Yaajuja wa Maajuja, tafadhali hawa dili nao. Lakini Dhulkarnaini hayuko maskini. Tumefahamiana. Katika dalili zilizokuwa bado hazijafika katika huu ulimwengu ni kuja kwa Isa ibn Maryam.
Isa alayhi salam bado hajaja, lakini kuhusu kiyama mwenyewe Subhana anasema faqad jaa ashratuha, alama za kiyama zimekuja. Miongoni mwa alama za kiyama kuondoka uaminifu, na sote tunakubaliana hakuna uaminifu. Miongoni mwa ashratu saa kuondoka haya, sote tunakubaliana dunia imekosa haya leo. Katika alama za kiyama, antalida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kuzaa mtoto alafu mwanamke aliyemzaa mtoto anamuheshimu huyo mwanawe kuliko yule mtoto anavyomuheshimu mama yake. Antalida al-amatu rabbataha. Katika ashratu saa, kuwaona watu waliokuwa pekupeku, hawana viatu, walikuwa kazi yao kuchunga mbuzi kwa mabosi, waliokuwa wakitembea na nguo za mashaka, ikifika wakati ukawaona yatatawaluna fil bunyani, wanashindana katika kujenga majumba. Kama wewe paa yako imekwenda urefu wa mwendo kasi, kuna mwingine anaongeza mwendo kasi na nusu, iende juu, ili mradi hata kule mtu asifike anataka kwenda mbinguni. Ashratu saa, ni wewe na mimi tumejiandaaje na kiyama ambacho Mungu anasema utakapofika wakati wake, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kikufika uko sokoni kitakukuta hapo, kama uko ofisini kitakukuta hapo, kama unavua kitakukuta hapo, kama uko shambani kitakukuta hapo. Fala yastati'una tawsiyatan, hawataweza wakati huo kuhusiana, wala ila ahlihim yarji'un, wala mtu hawezi kusema bora nikafe na familia yangu, hufiki. Tayib, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum, hakika ya wale walioigawa dini yao ya haki. Dini ya haki ni Uislamu. Innal ladhina farraqu dinahum, hakika ya wale walioigawa dini yao, kila mtu akachukua kipande chake na madhehebu yake, madhehebu ambayo hayana misingi yoyote ya kisheria. Farraku dinahum wakanu shia, wakawa mapoti kwa mapoti. Ay farraku dina, wameigawa dini. Fa asbahu shi'an wa ahzaban, na makundi makundi. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anatuambia aya hii hasa ilikuwa inalengwa alyahudu wannaswara, farraku dina Ibrahim alhanif, wao waliigawa wakagawana, kila mtu akachukua kipande katika dini ya Ibrahim. Imekuja katika Suratul Hajji, Allah anasema innal ladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli ambao ni Waislamu, walladhina hadu, na wale Mayahudi, wasabiina, na kile kikundi katika Manaswara, wannaswara, na manaswara wenyewe, walmajus, na wale majusi, walladhina ashraku, na wale washirikina, wote Shia hao. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu mtukufu, yafsilu bainahum yaumal qiyama, Mwenyezi Mungu atakuja kutoa hukumu na kupambanua kati yao siku ya Kiyama. Akina nani walikuwa katika dini ya haki?
Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakishuhudia na kukiona. Kwa hivyo Mtume aliwahi kusema katika hadithi sahihi kwamba Mayahudi wamegawika katika mapoti 61, Manaswara wakagawika mapoti 62, na Waislamu wakasema wasataftariku ummati, umati wangu na wao utakuja kugawika makundi 63. Katika makundi haya 61, 62, 63 ni kundi moja tu ndilo liko katika haki. Na kundi hilo Bwana Mtume aliulizwa ni kundi gani hilo? Akasema ni kundi ambalo mimi nimo na maswahaba wangu wamo katika kundi hilo. Lugha nyepesi ndiyo tunatumia Ahlu Sunna wal Jamaa. Hata mtu akifanya fujo na ukorofi, lakini anatangulia kujitanguliza kwamba yeye ni Ahlu Sunna wal Jamaa, kwa sababu watu wote wanajua hili ndiyo kundi lililo salama. Tumefahamiana? Tayib. Katika aya nyingine Suratu Ali Imran anasema wala takunu, Waislamu msije mkawa kalladhina tafarraku, kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, wakakhitalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuwajilia wao ubainifu, wa ulaika lahum adhabun adhim, watu hao waliogawana dini wamethibitikiwa na adhabu yenye kuhemeza. Hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha katika aya hii, innal ladhina, hakika ya wale watu ambao kwamba farraku dinahum, walioigawa dini yao, wakanu shiaan, wakawa mapoti mapoti, lasta minhum, wewe Muhammadi hauko pamoja na watu hao. Lasta minhum, wewe si miongoni mwao. Lasta minhum fi shay'in, huna mahusiano nao katika chochote. Ai anta ya Muhammad, wewe Muhammad, bari'um minhum, uko mbali na wao, uko mbali na wao. Anasema Mwenyezi Mungu, innama amruhum, hawa walioigawa dini yao, kila mmoja akatosheka na poti lake, akawa anamkufurisha mwenzake. Amruhum ila Allah, mahakama yao yako kwa Allah subhana, atakuja kuwahukumu nani aliyo katika dini ya haki. Amruhum ila Allah ay jazauhum, malipo yao, wa iqabuhum, na mateso yao, ala Allah, yako mbele za Allah. Wa huwa yeye Allah yatawalla jazaahum, ndiyo anayesimamia malipo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika moja ya aya zake, anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wote, msibaguane, msikufurishane. Pakukosea na rudini katika kitabu, pakukosea na rudini katika sunna, zitakuelekezeni mwende mahala pamoja. Lakini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, msije mkafarikiana. Wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum. Mnasaba wa hii aya, Mungu anawazungumza watu wa Madina, Ausi na Khazraji, ndiyo iliyokuwa mnasaba wa aya. Wala tafarraku wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Miongoni mwa neema hizo ni pale walipopelekewa Nabii Muhammad. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum aadaa, nyinyi mulikuwa hamkuelewana, mulikuwa maadui kwa miaka mingi ya dahari. Ausi na Khazraji ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini walikuja wakagawiwa na Mayahudi wa Madina, Bani Quraidha na Bani Nadhir. Ikafika mahala wanauana, wakafika mahala wamehasimiana, palizungumzwa kesi, palizungumzwa vikao vya kupatanisha, hawakuja pamoja kwa sababu waliokuwa wanachochea walikuwa na wao wanaishi Madina, Ausi na Khazraji. Kama unavyoona mifano yetu sisi, maelewano yanawekwa, vikao vinawekwa, makubaliano yanawekwa, lakini ndani yetu kuna Ausi na Khazraji. Hatufikii muwafaka, hatufikii umoja wa kweli, hatufikii mshikamano wa kweli, tukajiona kama Wazanzibari wa kweli. Kwa sababu gani? Ndani yetu kuna akina Ausi nani, kuna akina Bani Quraidha na Bani Nadhir. Hawa Bani Quraidha na Bani Nadhir sio lazima wawe watu. Bani Quraidha na Bani Nadhir, zile timu zetu za Yanga na Simba, ndio Bani Quraidha hao na Bani Nadhir. Hata tukiwekwa, mboni sisi tumezaliwa kumoja kusini, kwa nini tutukanane? Kwa nini tupigane mawe? We Simba sie Yanga. Umeona eh? Hata tukisema jamani, sisi ni watu wa familia moja, hebu tuache usimba na uyanga, tutengeneze kusini kwetu. Lakini inarudi tena Bani Nadhiri na Bani Quraidha wanaingia kati. Yaani hii mifano tunayoishi nayo ndiyo mifano iliyopita kule. Lau ingelikuwa tunaweza kunyanyua midomo kutaja waziwazi, ilikuwa mifano hiyo ni mingi ya akina Bani Quraidha na Bani Nadhir. Sisi Wazanzibari, sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, sisi ni ndugu, tunakusanywa na la ilaha illa Allah. Lakini huwezi kuamini watu wa la ilaha illa Allah, namna ya Banu Quraidha na Bani Nadhiri walivyoingia kati. Sisi tunauana, sisi tunadhuriana, sisi hatucheki, sisi hatui pamoja. Kwa sababu gani? Banu Quraidha. Kwa sababu gani? Banu Nadhir. Ndio Mungu anawakumbusheni basi ummati Muhammad, anawakumbusheni nyinyi Wazanzibari, wadhkuru ni'matallah, ishini mukiikumbuka neema ya Mungu. Nyinyi ni Waislamu. Idh kuntum a'daa, huko kabla mulikuwa maadui nyinyi. Faallafa baina qulubikum, Mungu akawafanya kitu kimoja, akawarejesheni mukawa kitu kimoja. Allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kwa neematul islami mmekuwa ndugu nyinyi. Wa kuntum ala shafa hufuratin minan nar, kabla ya muwafaka mulikuwa pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Kwa maana angelikufa mtu pale anakwenda motoni, kwa sababu hakuna maelewano, na sisi ni ndugu. Tunafahamiana eh? Tayib. Basi Mwenyezi Mungu ndio anatuambia wa'tasimu, shikamaneni bihablillahi, hata kama kuna Banu Quraidha, hata kama kuna Banu Nadhiri, lakini sisi tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu kwa ule Uislamu wetu. Haya mambo mengine yasitugawe, tusisusiane kuozeshana. Nani wewe? Mimi ninatoka Nungwi, sikuozeshi mwanangu.
Huniozeshi mwanao, mimi ninaswali hivyo, mimi ni Muislamu hivyo. Maadamu unatoka Nungwi, sikuozeshi bwanangu. Kwa nini? Kule Nungwi wapenzi wengi wa Small Simba. Basi ndio hilo tu, isiwe hivyo. Anatuambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, innal ladhina farraku dinahum, wale walioigawa dini yao, wakanu shi'an, wakawa mapoti mapoti, lasta minhum fi shay'in, wewe hauko pamoja nao katika chochote. Anta ya Muhammad bari'un minhum innama amruhum ila Allah, kesi yao itasomwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamueleze kwa nini wasitekeleze amri ya i'tisam. Amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum, kisha Mungu atawaeleza na kuwapa habari bima kanu yafalun, yale waliokuwa wakiyafanya, na atawaeleza na malipo wanayostahiki kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Allah anatuambia hivyo, thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, ay yukhbiruhum, atawaeleza bishanii fialihim, kwa matendo yao mabaya. Qala Tabariyu ay akhbarahum fil akhirah, Mungu atawaeleza, au ukhbiruhum, ntawaeleza fil akhirah bima kanu yafaluna, kwa yote waliokuwa wakiyafanya. Wa ujazi, na titamlipa kula minhum, kila mmoja kati yao au miongoni mwao, bima kana yafalu, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha. Anasema subhanahu wa ta'ala, man jaa bilhasanati, atakaye kwenda siku ya Kiyama na jema moja, falahu ashru amthaliha, amethibitikiwa kupata 10 ya mfano wa hilo moja alilolifanya. Yani kila jambo moja utakalolifanya la kheri, Mungu anaanza kukulipa kwa 10. Wewe ukifanya moja, Mungu anakulipa kwa 10 mpaka 700 dhifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hangoji kuangalia mwaka huu ni walipe vipi wale waliofanya matendo mema kama wafanyakazi wa dunia, bali Mwenyezi Mungu ametoa ofa, yoyote atakayefanya jema kwa Mwenyezi Mungu halipi moja kwa moja, analipa kuanzia 1 kwa 10, na inategemea wewe uliyefanya hilo jema. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi, mfano wa wale wanaotoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habbatin, mfano wake ni sawa sawa na tembe moja, ambatati sab'a sanabila, tembe moja ikaotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin, kila shuke moja kati ya yale saba, miatu habba, zikapatikana tembe tembe 100. Chembe moja imezalisha mashuke saba, kila shuke moja lina chembe 100. Kwa hivyo ina maana tembe moja imezaliwa tembe 700. Alafu hakuishia hapo, akasema wallahu yudhaifu liman yashau, Mungu bado atamuongeza malipo kwa hiyo hiyo moja yake, yule atakayetaka kupata nyongeza ya malipo. Wallahu wasi'un, Mungu ni mkunjufu katika kulipa, lakini alimun, anamjua nani amefanya nini kwa malengo gani. Tunafahamiana. Mifuko ya saruji kipindi chake bado, fulana kipindi chake bado, mipande ya kanga kipindi chake bado, kilo 5 za unga wa ngano kipindi chake bado. Lakini vile vyote vinatolewa si kwa sababu watu wanavitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetoa kilo 5 za ngano anakuwa ameshakupa maendeleo yako ya miaka 5. Kila mwaka mmoja ameshakupa kilo yako moja. Ukikoroga uji na watoto wako, shauri yako. Usije ukalalamika katikati ya miaka 2, huyu sisi katudanganya, hatuletei maendeleo. Kumbe wewe ndio unayedanganya, uliyechukua maendeleo kabla ya sisi wenzako. Wewe ukachukua kilo zako 5 za ngano, unalalamika nini? Unanunuliwa utu wako kwa miaka 5 kwa kupewa kilo 5 za ngano. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa fulana. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa upande wa kanga. Hizo zote ni rushwa. Arrashi walmurtashi waraishi finnar. Jiandae kwa huo upande wa kanga uliopewa kwenda nao motoni. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana yeye anasema, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mungu anajua unatoa kwa malengo gani. Faya ajaban, eti mtu amechimba kisima cha msikiti. Watu wa msikitini si washajua wewe umewachimbia kisima? Siku ya kuja kufungua Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, BBC, redio ile ya Irani ya Kiswahili, umefahamu, na magazeti yote yaje kushuhudia eti katuchimbia kisima cha shilingi milioni 2 nyuma ya msikiti. Zogo. Kumbe kisima kile sio cha msikiti. Anataka watu wa msikitini wawe mabalozi wa kwenda kutangaza majumbani mwao. Ah, fulani bwana mwema, kwa nini katuchimbia kisima? Sawa, Mungu atalipa kisima chako hapa hapa duniani, lakini hupati thawabu ng'o, kwa sababu hujakichimba kwa ajili ya Allah. Chimba kwa ajili ya Allah, uone fadhila za Allah. Atakupa nini Allah? Utaona kuanzia duniani mpaka akhera. Tunafahamiana? Wajua tunasema hapo kwa sababu rushwa inapigwa vita na watu wote, Ndio maana tunasema hapo, tuko huru hapo, kwa sababu rushwa ni haramu. Mpaka serikalini rushwa ni haramu, au sio?